Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin, alkullu yudriku tamaman, sote tunaelewa na tunafahamu ya kwamba tupo na tunaendelea kuwepo na kuishi katika miezi mitukufu, miezi ambayo ameizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba aya ya 36 pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba hakika hesabu ya miezi inayojulikana kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni miezi 12 tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba mbingu na ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hiyo minne 12 akaihusisha kwa utukufu na ubora wa hali ya juu na umuhimu pamoja na thawabu kubwa kwa yule atakayeipatiliza na kuitendea haki miezi hiyo minne. Akasema miongoni mwa miezi 12, miezi minne ni mitukufu, na hiyo ndio dini ya sawasawa. Katika miezi hiyo minne Mwenyezi Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika hiyo miezi minne nafsi zenu. Yani katika kuhakikisha tunafanya yale yaliyokuwa ya kheri, tunafanya ibada mina dhikri walistighfari watasbihi wassalati ala nabii Muhammadin. Na sote tunajua katika miezi hiyo minne mitukufu tuna Rajab Mudhar, lakini pia vile vile tuna Dhul Qaada, au kama alivyosema Ibn Mandhur katika Lisanul Arabi, Dhul Qaida, lianna al-araba yataqaaduna anil qitali fihi. Waarabu walikuwa ikifika mwezi huo wanaacha mapambano, wanaacha vita kwa ajili ya kuheshimu na kuadhimisha miezi mitukufu. Lakini Dhulhijja mwezi huo wa tatu, wal Muharram na Muharram mwezi wa nne. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya yote hapa mahala hapa patukufu katika miezi mitukufu, na sisi tujihesabu ni katika watukufu, kwa sababu tunaadhimisha matukufu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yule mwenye kuadhimisha kutukuza matukufu ya Mungu, basi kufanya hivyo ni katika uchaji Mungu wa nyoyo. Lakini sio hivyo tu, pia falnalam ala annana Naishu fi mausimin min mawasimi lhaji wal umra, tuelewe kwamba tunaishi katika msimu miongoni mwa misimu ya hija na umra. Ni msimu mtukufu sana na siku zake ni tukufu sana, ikiwa na haya tunayoyafanya ni matukufu. Na utukufu wa hija na umra kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Suratul Hajj kwamba alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yenye kujulikana, na miezi hiyo ya hija nayo yenye kujulikana ni Shawwal, Dhulqada wa ashrun min Dhilhijja. Shawwal, Dhulqada na siku 10 za mfungo tatu. Masiku haya ndugu zanguni, tukithirishini sana kufanya kheri, tujipinde sana kutenda kheri, tusizidhulumu nafsi zetu kuacha kutenda yale ya kheri, kama haya tunayoyafanya ambayo yameasisiwa na mtu wa kheri. Na tukitaka kujua kwamba ni kheri, siku zote za sherehe hizi za Tamta Day zinapofanywa tunaona alama na utukufu wa muasisi aliyeasisi, kwamba siku zote hizi kwa tarehe zake zinaangukia katika miezi mitukufu. Hayo ni matukufu, na alianzisha ni mtukufu, na ishara na bishara ya uanzishaji wake umewekwa na watukufu. Kwa hivyo na sisi tunaambiwa na msemaji, idha sakhara alilahu unasan lisaidin fa innahum suada. Mwenyezi Mungu anapowadhalilisha watu kwa ajili ya mtukufu mmoja, basi na wao wanaingia katika sehemu ya utukufu huo. Hakika tumetoka mbali katika nchi hii ya Tanzania bara na nje ya Tanzania, kwa nauli zetu, gharama, watu kwa ajili ya kutafuta jambo gani? Kwa ajili ya kuhudhuria mahala patukufu paloanzishwa na kuenziwa na mtukufu, na yanayofanywa yote ni matukufu, na sisi tunaingia kuwa ni katika sehemu ya utukufu, kama anavyosema msemaji, fatashabbahu in lam takunu mithlahumu fa inna tashabuha bilkirami falahu. Jifananizeni, in lam takunu mithlahumu bilishba, hata ikiwa hamfanani na hao mnaojifananiza nao, inna tashabuha bilkirami falahu, hakika kujifananiza na watukufu huko ni kufaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.